Mgeni rasmi, asubuhi tulianza na shughuli ndogo ndogo katika taasisi zetu za umma kama chama ambacho kimepewa dhamana ya kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha miaka 5. Sambamba na shughuli hizo, kulikuwa na matembezi ambayo yamefanywa na wakina mama hawa ambao naona mbele yako. Wametembea kiasi cha kilomita 7 kama sio 8 katika maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47. Wamekwenda kwa wajasiriamali, lakini mwisho wamekwenda pia kuwatembelea watoto ambao wanaoishi katika mazingira hatarishi kwenye kituo chetu cha Ikwiriri Children Homes. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya matembezi hayo, muda huu tuko kwenye eneo hili kwa ajili ya mkutano huu wa kuhitimisha kilele hiki cha UWT baada ya shughuli zao mbalimbali ambazo walizozifanya ndani ya wiki hii.
Umetufurahisha sana, tumekuja kwa wingi. Yaani kina mama mkifanya jambo kama hili huwaga tunakuja. Na tumekuja kwa sababu tunajua maana mama mwenzenu aliwachokonoa chokonoa kidogo, tukasema wacha tuje.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wanawake waliotoka vyama pinzani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sisi wanawake ni jeshi kubwa, uwaga hatuna shughuli ndogo. Shughuli yetu kama unavyoiona, hasa kupitia mimi jemedali wao Nyamlawa, tena na madiwani wangu bingwa viti maalumu, wenye viti wangu wa kata zote, makatibu wa kata zote, pamoja na uongozi wangu wa kwenye matawi. Mheshimiwa Katibu, nikwambie ndugu yangu Ncheju, tupo mpaka na balozi wanawake hapa CCM oye. Tena kwa ushahidi Nyalwambo, kama kata yangu hii ya Umwe kuna Kurusumu mtoto mdogo asiyekuwa, mimi namjua vizuri. Dada yangu Zainabu kwa kimo tu, lakini dada Kurusumu namshangaa sana, kwa nini akui Umwe ile ni ya wajanja. Kurusumu mimi sasa hivi sina maneno ya kuongea naye, nitaongea naye baada ya 2025 siku ya kuisha uchaguzi, kuona vitongoji na vijiji vyote nimevichukua. Sasa hivi wataongea waheshimiwa wangu madiwani kusema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, nini tunafanya na mabilioni ya Mama Samia Suluhu Hassan, hususan ni mheshimiwa wetu Mohamed Mchengerwa, asiyejua ana uchungu gani na Rufiji hii, au wataongea. Mimi kazi yangu ni kusimamia tunakwenda kushindaje, sio kuongea na Kurusumu kwenye majukwaa. Naomba hili ndugu zangu, kama wamekaa eti kusimama kusikiliza Nyamlawa ataongea nini, wanisubiri kwenye makaratasi.
Na tunaelekea chaguzi, tayari tumeshafika kwenye chaguzi 2024. Tukuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake hawa watagombea wa kutosha, na tutahakikisha uchaguzi huu wanawake wanapata nafasi mbalimbali. Hili halina maswali, tutahakikisha wanawake wanakuwa vinara. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake sisi wa Rufiji tunatuma salamu. 2025 tumekubaliana kula zote kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kula zote kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Hili halina swali. Kuna swali jamani? Kuna swali jamani?
Tumewapoteza wengi, kila siku tunalia. Umekuja mkombozi, siye tumekuelewa. Tulikushuku wengi, wengine tulikukataa, kwamba si mwenyeji, kuna ulichokijia. Wewe mpelelezi, mtanange hujazaliwa, Rufiji yako Mchengerwa.
Mimi kwa jina naitwa Meja Edward Floyd Gowere, mkuu wa wilaya Rufiji, lakini pia ndo kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya hii. Tupo kwenye wiki ya maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tangu kimezaliwa. Lakini hii wiki tunaadhimisha kwenye ngazi za jumuiya, lakini pia kwenye mashina. Kwa leo tulikuwa na jumuiya ya wanawake UWT ambao walikuwa wakiadhimisha siku hiyo kusherehekea miaka 47 ya uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na UWT wamefanya mambo mengi, lakini ikiwa mojawapo kutembelea kituo cha watoto yatima ambako wameenda kuwapa misaada ile wanaostahili, lakini baadaye wakawa na sherehe ambayo mimi nilikuwa kama mgeni rasmi. Lakini nilikuwa mgeni rasmi kwa maana ya kumwakilisha mbunge wetu ambaye ni waziri wa TAMISEMI Mohamed Omar Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, kwa sababu ya majukumu alikuwa nayo ya kuweza kufika. Kwa hiyo akawa amenipa mimi nafasi hiyo kumwakilisha. Kwa hiyo nishukuru kwa heshima hiyo ambayo nimepewa kuweza kumwakilisha kwenye tukio hili kubwa kabisa la uadhimishaji wa miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Sasa katika kumwakilisha huko kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na kuna mambo kadhaa ambayo aliniagiza niweze kumwakilisha yeye, ikiwa mojawapo ni kuwasisitiza kina mama umoja, mshikamano, lakini pia kwa kuwa wao ndio jeshi kubwa na wao ndio ambao Mheshimiwa Rais anawategemea sana, kundi la kina mama ambao kwa kweli tumeona umoja wao na sote tumeona jinsi walivyokuwa wamejumuika kwa pamoja pale. Lakini kingine hapo tumewasisitiza, tunaenda kwenye chaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, serikali za mitaa, kupata viongozi wa vijiji. Tunawatarajia na tumewaomba kina mama wajitokeze kwa kasi sana kuchukua fomu ili waweze kugombea hizo nafasi, kwa sababu tunaamini wanaweza na wao tunajua wanaweza. Kwa hiyo tumewasisitiza waweze kujitokeza kwa wingi kuchukua hizo nafasi za uongozi kwenye hizo nafasi za serikali za mitaa. Lakini pia mwakani tuna uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini hawa kina mama tunawategemea sana, wao pia tumewahimiza waweze kuchukua fomu, waweze kugombea nafasi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali za uongozi. Lakini tunawategemea kuhakikisha wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na ni lazima muunge mkono kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya yetu, lakini kwa nchi kwa ujumla. Nilikuwa nikiwaambia pale kwamba ndani ya kipindi cha miaka mitatu tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, kwenye fedha tu za maendeleo tofauti na miaka mingine yote ya nyuma, ameweza kutupatia fedha zaidi ya bilioni 46 ambayo tumeitumia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini ndani ya kipindi hicho hicho tulikuwa na changamoto kubwa sana. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ya kutoka Utete Nyamwage ambako ndio makao makuu ya wilaya. Mheshimiwa Rais ameweza kutupa zaidi ya bilioni 43 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa ile barabara na mpaka sasa mkandarasi yuko site. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba Mheshimiwa Rais ametujali, ametusikia kilio chetu, lakini pia ametutekelezea. Lakini ukienda hii barabara kutoka hapa Ikwiriri kwenda Mkongo, tunalo daraja kubwa pale Lambambe ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 47. Fedha ametuletea tayari, utekelezaji unaendelea. Lakini ukienda pale Muhoro tunalo daraja pale linalounganisha kati ya Muhoro na vijiji vya Kipoka mpaka wilaya ya Kibiti. Daraja muhimu sana. Tayari tumeshaletewa bilioni 11 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa lile daraja. Lakini ukija kwenye TARURA tumeongezewa bajeti ya TARURA fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali barabara za vijijini. Lakini ikiwa ni pamoja na barabara za mji wa Ikwiriri ambao tayari utekelezaji unaendelea kwa kujenga hizo barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo yote ni katika kuukuza mji wetu, kuukuza wilaya yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa fedha ya ujenzi wa jengo la utawala zaidi ya bilioni 3 pale Utete, na tayari limeshaanza kutumika, kitu ambacho hatukuwa nacho siku za nyuma. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru.
Imeshachukua wanafunzi, nafikiri sasa wanaingia kidato cha pili. Kwa hiyo haya yote ambayo amefanya Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna kila sababu ya kujivunia. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 47, tuna mambo ya kusema. Tunajua tulivyokuwa nyuma na sasa, ndio chama pekee ambacho ilani yake inatekelezeka. Lakini pia nilikuwa nikijaribu kuwasisitiza kuendelea kudumisha hali ya ulinzi na usalama kwenye eneo letu. Wilaya hii kwa sasa swala la ulinzi na usalama liko imara na watu wanafanya shughuli zao vizuri. Tumeshaona kipindi cha nyuma tulikuwa tupate hata wawekezaji kwa sababu ya hali ya kiusalama haikuwa nzuri sana. Lakini kupitia kina mama, kupitia kina baba, kupitia vijana tumeweza kushikamana kwa pamoja na tumeamua kwamba sasa hivi lazima wilaya yetu iwe salama. Na mimi niwashukuru kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kwa namna ambavyo napata ushirikiano kutoka kwa wananchi, hususan ya kina mama, kupewa taarifa, lakini na mambo mengine ya kuhimiza swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunapata wawekezaji wengi sana ambao wanakuja Rufiji kwa ajili ya kuja kuwekeza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hali ya ulinzi na usalama imekaa vizuri. Tunao wawekezaji wa kiwanda cha sukari kikubwa kabisa, Lake Agro, wanakijenga na naamini mwakani kitaanza uzalishaji. Lakini juzi tumepokea wawekezaji wa kujenga kiwanda cha pamba, lakini pia na kilimo cha pamba kwenye maeneo yetu. Hao wote walikuwa hawaji kwa sababu ya hali ya kiusalama. Lakini sasa hivi hali ya kiusalama imekaa vizuri. Lakini tunao wawekezaji wengine mbalimbali wadogo na wakubwa ambao wanaingia. Ukienda kwenye vitalu vya uwindaji huko tunao wawekezaji wa kutosha. Kwa hii yote inakuja ni kwa nini? Kwa sababu hali ya ulinzi na usalama imeimarika. Na hii yote ni nguvu ya kina mama pia, lakini nguvu ya vijana, nguvu ya kina baba. Kwa kama wilaya tumeweza kushikamana, tuko pamoja na tunaimarisha ulinzi wetu. Na
Tu. Jamani, mimi sina ya kusema mengi. Nimetoka mkono wa kushoto, nimeingia mkono wa kulia. Lakini nasema huyo alosema mbwa hajasema bado. Mpaka aseme ndio tutampa jibu letu sisi, lakini bado hajasema. Sisi sio mbwa. Na kama sisi mbwa tunaishi naye wote, sisi tuko msafa mmoja. Tunaomba niache Nyanunguti, niache kwanza kidogo, niache kidogo. Tuna shida ya kutaka kufanya mambo yanayofanyika na yakaonekana. Sio tuna shida ya kufanya maneno tu, kupanga hoja mitaani. Tangu alipoanza kwanza, mwanzo alikuwa yeye mbunge wa viti maalum, alifanya nini? Leo amwambie Mchengerwa kila kitu kafanyiwa, taa anazoziweka za mbwa. Sisi sio mbwa, si binadamu. Moja. Mbili, Mchengerwa anafanya lile neno linalotaka kufanyika, anafanya mambo yanayostahili kufanyika, pamoja akiwa na mkuu wa wilaya, wenye viti wake, wabunge wake, madiwani wake, pamoja na mama yake ambaye anamlea na kumpa sifa zote, Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima apate sifa zake Mchengerwa. Mchengerwa atakuwepo mpaka mwisho wa maisha yake, atake mwenyewe kusema mimi basi. Na natoa ahadi kwa wanachama wenzangu, kwa akina mama na akina baba. Nimepewa jukumu la kutafuta watu, nimepata watu 280 na bado naendelea. Nyumbani na karatasi yangu ya watu 50 na wangoja CHAMATA wakija nije kuwaonyesha waone kazi yangu nafanya nini. Ataisoma mwaka huyo, atacheza liungoungo ngoma ya kindengereko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.